Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe unapoota nyumba yako labda paa limeondoka au unaona nyumba magofu, inakuwa na maana gani? Unapoona paa limeondoka kwenye nyumba yako, ina maana ni ishara ya kupoteza ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, lakini pia ni ishara kwamba mwili wako, ina maana adui anaweza kushambulia muda wowote na jambo baya linaweza kukukuta muda wote, kwa sababu ulinzi wako wa kiroho hakuna. Lakini pia unapoona paa lako limezeeka, ina maana uhusiano wako na Mungu umepungua, unahitaji kurenew, kumtafuta Mungu na kuwa karibu naye. Unapoona paa lako limetoboka, jua kuna vitu ambavyo vimefanyika ambavyo vitaleta madhara. Sasa inategemea wewe ndo ulitoboa au kuna mtu alitoboa. Kama ulitoboa wewe, ina maana kuna vitu wewe umefanya kwa mikono yako na vinakupotezea ulinzi na baraka za Mungu. Lakini kama wengine ndo wametoboa, ina maana kuna mashambulio ya watu hatari au watu wabaya wanaolenga kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini ukiona sasa umekuta limetoboka na hujajua nini kimetoboa, ina maana ni maadui wa siri ambao wamejificha, au kuna roho fulani za ukoo zinazokufuatilia ambazo zinaharibu kila mfumo wa maisha yako. Lakini unapoona paa linazuliwa na upepo, Mungu anakuonesha kuna jaribu litakuja ambalo litakuondolea amani, litakuondolea ulinzi wa Mungu, litakuondolea furaha na huenda lilete madhara ya kiafya kwenye maisha yako. Lakini unapoona unaweka paa mpya au unabadilisha paa la zamani, unaweka paa mpya kwenye nyumba yako, ya maana Mungu anataka ubadili mfumo wa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 23, yaani tuseme 22 au 22 mpaka 24, Mungu anahitaji tu renew mawazo yetu kwa kumchukua mtu mpya kwenye maisha yetu ambaye ni Yesu Kristo na kuacha utu wa zamani wa dhambi. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uache utu wa zamani wa dhambi upate utu mpya kwenye maisha yako. Naitwa Apostle. Kuna vingi vinazungumziwa juu ya hilo, kwa hiyo utaweza kucomment na utume message. Ni aina ya ndoto ambayo umeona ya paa, uliona nini kilichoweza kukuletea wasiwasi au unachotaka kujua. Mungu akupe neema na akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.